Mara nyingi tumekuwa tukifanya makosa madogo madogo mara kwa mara, ambapo bila kujua hayo makosa madogo madogo ndiyo chanzo cha matatizo makubwa sana katika maisha yetu. Kitu kikubwa ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba kupeana mikono au handshaking ni moja kati ya njia ambayo watu wengi wanatumia kuiba nyota za watu. Unaposhikana mkono na mtu, huwa kuna mbadilishano wa nguvu unatokea automatically bila ya wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa wewe kupokea nguvu mbaya kutoka kwa huyo mtu mwingine na kisha wewe ukamwachia nguvu nzuri. Na hivyo ndivyo nyota inavyoibiwa. Wengi mmeibiwa nyota zenu kwa kupitia salamu hii, na hata wale ambao wanafahamu mbinu za kusafisha nyota zao wanaweza wakawa wanaendelea kuchafua nyota zao kila siku kwa kupitia salamu hii. Sasa basi, hapa nitakuelekeza nini cha kufanya ili uweze kuepukana na hali hiyo, na pia nitakufundisha mbinu za kurudisha nyota yako baada ya kuibiwa kwa kupitia salamu hii hapa, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo huwezi kuepuka hii salamu. Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe kujua nini unatakiwa kufanya ili uweze kuwa salama muda wote. Jambo la kwanza, usipende kusalimiana na watu ambao huwafahamu vizuri kwa njia ya kushikana mikono. Hakikisha unampa mkono mtu ambaye unamfahamu vyema na unamwamini. Na unaweza ukajiuliza, je, utajuaje huyu niliyempa mkono wangu ni mtu mzuri au mtu mbaya kwangu? Jambo la kufanya, angalia kitu kimoja. Jiangalie unajisikiaje baada tu ya kumpa mkono wako. Kama ni mtu mbaya, ghafla utajisikia unapata uchovu, mwili wako unapungua nguvu na hata hamu ya kufanya kazi inaanza kupungua. Hizo ni dalili za kuanza kupungua nguvu za nyota yako. Na kuna baadhi ya maeneo unakuwa huwezi kujizuia kutoa salamu hii. Yaani unakuwa huna namna, inakubidi tu usalimiane kwa kushikana mikono. Sasa nini unatakiwa ufanye katika mazingira kama hayo? Endelea kufuatilia video hii, nitakuelekeza hatua kwa hatua. Na naomba nikukumbushe jambo la msingi, kama ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Karibu sana. Kitu kingine ambacho kinapelekea watu nyota zao kuishiwa nguvu ni kulala karibu na vifaa vya umeme, ambapo kimojawapo ni simu. Hii mnayoiona hapa ni simu. Watu wengi sana wamekuwa na mazoea ya kulala karibu na simu. Unakuta mtu pale anapolala, pembeni kuna socket, anachomeka, kisha anaweka simu yake ikiwa inapeleka chaji na yeye anakuwa amelala hapo pembeni yake. Sasa watu wengi mmekuwa mkidhani kwamba swala hili huwa linaleta athari za kiafya tu. Hapana, leo nataka nikufichulie siri hii hapa. Hii mionzi inayotoka katika hivi vifaa vya umeme huwa pia vinaleta madhara fulani katika nyota zetu, yani katika suala zima la upande wa kiroho. Kama usiku huwa unachaji simu yako, hakikisha unaichajia mbali na kitanda chako. Na pia sio tu simu, hata vifaa vingine vinavyotumia umeme, kwa mfano TV, kompyuta, pia nazo hakikisha zinakaa mbali na kitanda chako, ikiwezekana nje kabisa ya chumba chako unacholala. Vitu hivyo huwa vinaleta athari kubwa sana katika nyota zetu, na hicho ndo kimekuwa chanzo kikuu cha watu siku hizi nyota zao zinakosa nguvu, kwa sababu wengi wanalala katika vifaa vya umeme. Muda wa kulala ni muda muhimu sana. Ni muda ambapo mwili wako pamoja na roho yako vinajitengeneza na kurudi upya. Kwa hiyo hauhitaji disturbance ya aina yoyote ile, na ndio maana hata mwanga huwa hautakiwi. Yaani unahitaji uwe katika full relaxing. Sasa unapokwenda kujiwekea disturbance za mionzi ya vifaa vya umeme, unasababisha nyota yako ipate damage au ipungue nguvu. Na suala jingine linalopelekea nyota zetu kukosa nguvu au kuibiwa kabisa ni kuwa katika msongamano wa watu. Kwa mfano, kulala msibani au unapokuwa msibani, yani umehudhuria katika msiba fulani. Unaweza ukawa ni msiba wa ndugu yako au jirani yako.
Pale tunapokuwa tunachangamana na watu huwa kuna mbadilishano wa nguvu unatokea. Kwa hiyo unaweza kujikuta unabeba nguvu mbaya na wewe nguvu zako nzuri unaziacha pale. Unajua msibani huwa kuna watu wa aina tofauti tofauti na kila mtu anakuwa na lengo lake, ye mwenyewe analijua moyoni. Sasa usipokuwa makini unaweza kujikuta unabeba nguvu mbaya, kisha zile nguvu zako nzuri unaziacha au unamwachia mtu fulani. So hapo unakuwa tayari umeshaibiwa nyota yako bila ya wewe mwenyewe kujua. Utashangaa tu ukirudi nyumbani mambo hayaendi, vitu vinakuwa shagala bagala, kile unachofanya hakifanikiwi. Kumbe kuna sehemu ulienda ukaharibu nyota yako au ukaibiwa kabisa nyota yako. Sasa nini unatakiwa kufanya endapo umetoka katika msongamano wa watu au katika situation kama hiyo ya msiba au sherehe, kisha umerudi nyumbani kwako? Jambo la kufanya ni kusafisha nyota yako kwa kuoga na chumvi. Unatakiwa uoge maji yenye chumvi kwa muda wa siku 7. Hili nimeshalifundisha sana katika video zangu za nyuma, lakini hapa nitarudia kuelekeza ili wale ambao hawakufanikiwa kutazama video zangu za nyuma pia waweze kujifunza. Chumvi ya mawe ni moja kati ya kitu ambacho kina uwezo mkubwa sana wa kulinda na kuondosha nguvu mbaya, aidha katika nyumba au katika mwili wako. Na pia vile vile unaweza kutumia chumvi hii hii kujipaka mwilini mwako ili kuweza kurejesha nyota yako. Sasa unaweza kuona utachukua kijiko cha chumvi kama hivi, kisha utaweka kwenye glass yenye maji. Baada ya hapo utatakiwa kukoroga ili ile chumvi sasa iweze kuchanganyika na maji. Na wakati unachanganya utatakiwa kutamka maneno haya hapa: Ninabariki maji haya kwa kutumia chumvi hii ili yaweze kunifaa na kuniondolea nguvu zozote mbaya ambazo zipo katika mwili wangu. Chumvi inalinda, na kwa kupitia maji haya ninakwenda kutakasika na hakuna baya lolote ambalo litanipata. Baada ya hapa utayahifadhi haya maji katika kichupa ambacho kina mfuniko. Kisha utakuwa unajipaka haya maji kwa muda wa siku 7. Kama ulikuwa umeachiwa nuksi, mikosi, mabalaa yote yatakuachilia katika mwili wako. Chumvi ni moja kati ya kinga nzuri sana dhidi ya nguvu mbaya. Yaani yenyewe chumvi huwa inaenda kinyume na mabaya. So unaweza kuona utakuwa unafanya kama hivi, unaweka maji kidogo kwenye kiganja chako kama hivi, kisha utachanganya hivi, yani kama mafuta vile, alafu utajipaka mwilini mwako. Yaani unajipaka mwili mzima. Unaweza kuwa unajipaka kwenye ngozi au juu ya nguo zako, kisha unaenda kwenye mishemishe zako. Ukifanya hivyo, hakuna nguvu mbaya ambayo itakugusa, na hata kama tayari kulikuwa na nguvu mbaya zilishaelekezwa katika mwili wako, zitaondoka zote. Kwa hiyo hata wale ambao mnahisi nyota zenu ziliibiwa kwa kupitia salamu ya kushikana mikono, mnaweza kutumia njia hii ya kutumia chumvi ya mawe, aidha kuogea kwa muda wa siku 7 au kujipaka mwilini kwa muda wa siku 7. Hakika utakuwa salama na hakuna chochote kibaya ambacho kitakudhuru. Na kitu kingine ambacho huwa kinapelekea watu nyota zao kuibiwa bila ya wao wenyewe kujua ni kulala na wageni. Yaani mgeni wa aina yoyote ile ambaye unamkaribisha ndani ya nyumba yako, hupaswi kulala naye. Yaani hupaswi kulala naye chumba kimoja au kitanda kimoja. Na ndio maana wenzetu katika nchi zilizoendelea tayari walishalifahamu hilo mapema. Katika nyumba zao lazima kuwepo na chumba cha kulala wageni. Yaani hicho chumba kinakuwa ni special kwa ajili ya wageni tu. Yaani hata nyinyi wenyewe wanafamilia hamkitumii, bali kipo special kwa ajili ya wageni. Sasa sisi huwa tunachukulia poa sana. Suala la chumba cha mgeni huwa hatulichukulii kwa uzito. Unakuta mgeni anakuja, unalala naye kitanda kimoja, analala siku 2 3, kisha anaondoka. Au mgeni unamlaza na watoto wako. Hilo ni kosa kubwa sana. Unapolala na mtu huwa kunakuwa na mbadilishano wa nguvu unatokea. Sasa kama huyo mtu amebeba nguvu mbaya, Maana yake ni lazima aje kuharibu au kuchafua nyota yako. Wewe huwezi kujua na wala huwezi kuona, lakini katika ulimwengu wa roho haya mambo huwa yanatokea sana. So ni muhimu sana kuepuka kulala na wageni. Haijalishi huyo mgeni unamjua au humjui. Na pia sio tu mgeni, hata kama ni rafiki yako ambaye mna magomvi au mnachukiana, usipende kulala naye. Na katika suala hili naomba nieleweke vizuri. Mgeni anayekuja kulala kwako anaweza akawa hajaja kwa nia mbaya, yani hana shida na wewe kabisa, lakini inawezekana amebeba nguvu mbaya, yani negativeenergy, bila ya yeye mwenyewe kujua. Na hizo negativeenergy zinakwenda kusababisha mbadilishano wa nguvu kati yako na yeye, na mwisho wa siku unakuta anakuachia na wewe zile negativeenergy. Kwa hiyo kama atalala peke yake itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kuzipata hizo nguvu mbaya, na pia itakuwa ni rahisi kuweza kukiprotect kile chumba kwa sababu wewe utakuwa hukitumii. Sasa je, ufanye nini endapo ulikuwa unayafanya hayo yote? Naomba nikutoe hofu na wasiwasi. Mbinu zipo za kufanya na utaweza kuwa salama kama hapo awali. Jambo la msingi tu, mbinu hizi unatakiwa uzifanye kwa imani. Watu wengi sana tayari wameshatoa shuhuda zao nyingi mno. Nimekuwa nikiziposti katika community post. Hizi ni njia zenye nguvu sana, na ukizifanya nyumbani kwako hutasumbuliwa na nguvu mbaya zozote, na hata uchawi hautakusumbua. Na hata kama kuna mtu tayari alishakufanyia mauzauza ya kichawi, kwa kupitia mbinu hii, nikwambie tu uchawi wote utaondoka na hakuna kitu chochote cha kichawi ambacho kitakusumbua wewe au nyumba yako. Na sio tu katika nyumba yako, pia hata katika eneo lako la biashara au shambani kwako. Sasa wacha niwaoneshe. Hiki kilichomo humu, huu ni mkaa. Ni mkaa wa kawaida kabisa ambao watu huwa wanatumia kama nishati ya kupikia. Sasa basi, ikiwa unataka kujilinda wewe kama wewe, wakati wa kulala, weka huu mkaa chini ya godoro au chini ya mto wako. Hakuna nguvu zozote mbaya ambazo zitakupata au uchawi wa aina yoyote ile. Siku zote mkaa huwa upo kinyume na nguvu zote mbaya, na yeyote yule ambaye atajaribu kukudhuru ukiwa umeweka huu mkaa aidha chini ya mto au chini ya godoro, atapata shida sana, yani atapata tabu mno na hatoweza kukudhuru. Kwa hiyo kwa kupitia mkaa huu utalala usingizi wako mzuri na hakuna chochote ambacho kitakusumbua usiku kucha. Lakini hii mbinu huwa inakusaidia wewe mwenyewe tu ambaye umelalia huo mkaa. Kama una familia, una watoto, watoto wako watakuwa hawapo protected. Sasa ili uweze kuilinda nyumba yako nzima, yani kama una familia, utatakiwa kutumia mbinu hii hapa. Naelewa hiyo ilikuwa ni mbinu ya mkaa. Sasa hii ni mbinu ya kutumia unga wa mkaa. Yaani huo mkaa utausaga na kuwa unga unga kama hivi. Sasa umeona hapa nimeweka huu unga kwenye haya maji. Haya maji inatakiwa yawe ya kisima au maji ya mvua. Na hayo maji ya kisima kinatakiwa kiwe ni kisima ambacho kipo wazi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia ni maji yepi unapata urahisi kuyapata. Sasa basi, baada ya kuweka unga unga huu wa mkaa, utatakiwa kukoroga ili uweze kuchanganyika. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninakoroga. Wakati unakoroga, utatakiwa kutamka maneno haya hapa. Kwa kupitia maji haya hapa, ninakwenda kuilinda nyumba yangu, na yoyote yule ambaye ataingia katika nyumba hii asipatwe na baya lolote lile. Baada ya kuchanganya, maji yako yatakuwa kama hivi, yanakuwa na muonekano kama huu hapa. Sasa haya maji utatakiwa kuyahifadhi katika kichupa ambacho kina mfuniko. Baada ya hapo, utatakiwa kunyunyiza kuzunguka chumba chako au nyumba yako mara 7. Kwa hiyo kama wewe umepanga, yani una chumba kimoja, Utatakiwa kunyunyizia mara 7 katika chumba chako. Na kama wewe unamiliki nyumba, yani nyumba nzima ni ya kwako, utatakiwa kunyunyiza nyumba nzima kwa kuzunguka mara 7. Hapo hakuna baya lolote ile ambalo litasogelea nyumba yako, hakuna uchawi wa aina yoyote ile ambayo utakuja kuidhuru nyumba yako au mtu yoyote yule atakayeingia katika nyumba hiyo. Hii ni moja kati ya kinga yenye nguvu sana na wengi wameshashuhudia kuhusiana na kinga hii. Sasa na wewe nenda kafanye leo hii, kisha utaniletea ushuhuda wako hapa hapa katika video hii. Kinga hii ni tofauti na ile ya kutumia mkaa mzima. Ile ya mkaa mzima inakulinda wewe tu ambaye umelalia huo mkaa, lakini hii italinda nyumba nzima au familia nzima. Kwa hiyo we mwenyewe utaangalia sasa kulingana na matumizi yako. Kama uko peke yako utatumia ile mbinu ya mkaa mzima, au kama una familia utatakiwa kutumia hii ya kusaga mkaa kisha kuweka kwenye maji ya kisima au maji ya mvua. Na wakati wa kunyunyeza haya maji ni muda wowote ule, unaweza ukanyunyeza asubuhi, mchana au usiku. Wewe mwenyewe utaangalia ni muda upi mzuri kwako. Na mbinu nyingine ya kuzuia nguvu mbaya zisiweze kuingia ndani mwako ni kutumia chumvi ya mawe. Na pia hii mbinu italinda nyumba nzima. Sio sawa na ile ya kuogea au kujipaka. Ile ya kuoga na kujipaka itakuwa inakulinda wewe tu na kukusafisha wewe tu. Sasa hii itakwenda kulinda nyumba nzima na familia yako yote. Sasa unachotakiwa kufanya, utachukua chumvi kama hivi, kisha utaweka mlangoni kwako, yani upande wa kulia na upande wa kushoto. Hapo mtu yoyote yule atakayeingia, kama alikuwa na nguvu mbaya zote zinabaki mlangoni, au kama alikuja kwa nia ya kuroga au kwa nia ya kuweka uchawi ndani ya nyumba yako, basi ule uchawi wote unaishia mlangoni. Hiyo ndio nguvu ya chumvi. Hii ni kiboko katika kulinda. Sasa kama wewe umepanga chumba kimoja, maana yake utaweka katika mlango wako tu ule mmoja wa chumba chako. Na kama wewe unamiliki nyumba nzima, utatakiwa kuweka katika mlango mkubwa wa kuingilia, yaani ambao kila mtu lazima apitie huo kuingilia. So pale utaweka chumvi upande wa kulia na upande wa kushoto mlangoni. Hapo hakuna mtu wa aina yoyote ile mwenye ubaya ataweza kuvuka, na akivuka ubaya wote unaishia, unabaki mlangoni. Na pia unaweza kutumia chumvi hii kuweka katika eneo lako la biashara. Kama una frame au una kigenge au una kiduka umekijenga hapo, unaweza kukizungushia chumvi ya mawe au ukaweka katika pembe mbili za mlango wako, yani kulia na kushoto. Hapo utakuwa umeilinda biashara yako. Hakuna mtu yoyote yule ambaye ataweza kuichezea biashara yako au kuweza kusababisha mambo mabaya yatokee katika biashara yako. Yani kiufupi utakuwa upo salama.